Chris Brown anatarajiwa kufanya show mbili huko South Africa mwezi Desemba. Hata hivyo, kikundi cha haki za wanawake kimeanzisha petition ya kuzuia tamasha lake kutokana na historia yake ya unyanyasaji wa kijinsia. Kikundi cha Women for Change kilizindua petition kupitia change.org organization tarehe 2 ya mwezi Oktoba, na tayari wamekwisha kukusanya zaidi ya sign 28,000, na petition hii inaomba waandaaji wa matamasha, serikali ya Afrika Kusini na wadhamini wa tamasha husika kufikiria upya kibali cha Chris Brown kutumbuiza katika uwanja wa FNB mjini Johannesburg, South Africa katikati ya Desemba mwaka huu. Tamasha lake limepangwa kufanyika siku chache baada ya maadhimisho ya kimataifa ya siku 16 za kukabiliana na ukatili wa kijinsia, na kufanyika kwa tamasha la Chris Brown limetajwa kuwa hii itakuwa ni kama dhiaka kwa mamilioni ya wanawake na wasichana wanaokumbwa na ukatili nchini South Africa na duniani kote, imesema petition hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa Women for Change Sabina Walter alisema na BBC kuwa nilipoona habari hii kwamba Chris Brown anakuja Afrika Kusini nilishtuka na kufadhaika sana. So petition husika ndo kama hiyo unavyo hapa: mute Chris Brown, stop Chris Brown from performing in South Africa, no stage for abusers. So hapo kuna sehemu ya kusaini tayari wanaonekana watu 28,282 tayari wamekwisha kusaini hii petition, licha kuwa asilimia kubwa watu wamesema kwamba petition kwa South Africa huwa haiwezi kufanya kazi hata kidogo. Ni hivi karibuni tu tangu msanii Chris Brown athibitisha kuwa atatumbuiza FNB Stadium na kisha kuruhusu watu kununua ticket kwenye tamasha ambalo litafanyika tarehe 14. Aliweka historia kwa kusold out tickets ndani ya masaa mawili uwanja huu wenye uwezo kubeba watu 94,700, na hivyo kuongeza tarehe moja ya kwamba atatumbuiza kwa siku mbili back to back kwenye uwanja huu tarehe 14 na tarehe 15. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kutokea na ufahamu tu. Hii itakuwa ni kwa mara yake ya tatu kwa msanii Chris Brown kutumbuiza kwa South Africa. Na baada ya taarifa hii kuchukua nafasi siku ya jana, Chris Brown akaamua kurespond kwa kushare hii ni picha ambayo inamuonyesha kama kavaa mask yenye bendera ya South Africa, huku pia akiwa amevaa hood na kisha tu kusindikiza na caption isemayo I'm stepping on, yani kuwa bado kwa hiki ambacho kimechukua nafasi akitomzuia atatumbuiza pale pale. So asilimia kubwa sana mashabiki hapa wameweza kumpongeza, huku wengi wakisema kwamba hasa wa South Africa wanamgoja kwa hamu kumshuhudia na wanamuomba afanye juu chini hiki ambacho tayari amekwisha kuwathibitishia kiweze kutokea kweli. So tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.